Nikienda kule nitaenda kuchukulia nguo zako. Nikakubali, lakini hajaniletea zile nguo. Nikawa yani hivyo hivyo tu. Nikamwambia dada, nisaidie basi hata kuniletea nguo. Akasema yani waga nasahau, nikienda nitakuletea.
Yeye pale nyumbani alikuwa na watoto wangapi na ulikuwa unafanya kazi gani kwa ujumla?
Pale nyumbani nilikuwa nafanya kazi zote za ndani, kufua, kuosha vyombo, kupika na usafi wa ndani, kila kitu yani. Na tulivyofika pale nyumbani, alivyoniambia kwamba ana watoto wawili, alikuwa na watoto watano na mume wake. Walikuwa watoto wa mume wake watatu na yeye hao watoto wake wawili. Sikukataa kwa kuwa nimeshafika pale na sikuwa na jinsi yoyote. Nikaendelea kufanya kazi vizuri. Ikafikia hatua yule dada, nakumbuka kabla ya kuondoka pale kwake, alianza kuninyanyasa. Akawa akiondoka kwenda kule kazini kule kisiwani, ananunua sukari ndani, anaweka mchele ndani, mafuta, anaweka kila kitu. Lakini saa nyingine akisahau chumvi, yani haniachie hela, hata akisahau chumvi, mimi ni wa kuomba kila siku. Sasa majirani mpaka nikawa naogopa. Saa nyingine wakawa wananisema wewe unaachaga hela unapeleka wapi? Maganja saa nyingine hayatakiwi. Yani ikawa shida tu pale nyumbani.
Na yani ulikuwa umefanya miezi mingapi?
Miezi miwili. Nilifanya miezi miwili.
Na ni kweli kwamba alikuwa hana hela ya kukupatia, hali ilikuwa mbaya ama ilikuwa makusudi?
Hapana. Mwisho wa siku niligundua kwamba hela anayo, ila ilikuwa makusudi ya mimi kutonipa. Basi mimi pale nikaa sina amani. Nikaondoka pale. Hali hiyo yani nikaa nimejutia kutoroka nyumbani na kuyapitia hayo yote, yani nikawa nimejaa na simanzi. Nikaletewa taarifa kwamba baba yangu mimi amefariki. Kipindi hicho sikuwa na hela, yani wala sikuwa na kitu chochote tofauti na nguo tu za kupewa pewa. Nikaondoka. Kipindi cha nyuma hata nilikuwaga naogopa kwenda kwa ndugu zangu kwa kitendo nilichokifanya mara ya kwanza kutoroka nyumbani. Nikawa naogopa kwenda kwa ndugu zangu, kwa mama zangu, nikawa naogopa. Lakini kitendo hicho kikanipa ujasiri mimi, nikafikiria, nikasema kaombe tu msamaha niende kwa wazazi wangu. Nilikumbuka alikuwa mama mdogo wangu alikuwa amepanga sehemu moja inaitwa Mahango. Nikasema pale Mahango na Nyakato National ni karibu sana, ngoja mimi nitembee. Nitafika tu. Nitauliza kama mtu hatamuelewa, nitafika tu. Nilivyoondoka ilikuwa jioni mida ya saa 10. Nikaondoka nikaenda hadi pale, nikamkuta bibi yangu yuko pale, wanapanga jinsi gani watakavyoondoka kwenda kule msibani. Wakaniuliza wewe umetoka wapi? Nikawaeleza, wakaniambia haina shida ya kuelezana maneno mengi sana, msiba ulikuwa na uko Sengerema. Hawakuniambia kitu chochote, tukaenda mpaka tukafika msibani. Msiba ulivyoisha, tulivyomaliza kuzika, tukaondoka. Sikuwa na hela, wakanilipia mpaka tukafika nyumbani, tukaenda moja kwa moja mpaka kijijini. Pale sasa nikawa nimesema siondoki tena nyumbani, nitabaki nyumbani. Nikakaa pale nyumbani. Lakini zilivyoisha wiki moja nikaanza kuumwa na tumbo. Yaani tumbo lilikuwa linaniuma. Linaniuma sasa zaidi ya siku zile za nyuma. Tumbo linaniuma, linanisumbua. Lakini nyumbani nikiwaambia kwamba mimi ninaumwa wanakataa. Na masa
Na kipindi kile ambacho ulienda kule visiwani baada ya kutoroka nyumbani lilikuwa haliumi tena?
Halikuuma tena. Yaani tumbo lilikuwa haliumi tena. Nikaendelea kuumwa tumbo. Tumbo likawa linaniuma, linaniuma. Yaani nikakonda. Watu wakawa wananiambia labda kule kisiwani, labda nini. Yale maneno yakawa yananiumiza, lakini binafsi naumwa. Nikiambia nyumbani kwamba naumwa, wanasema huyu hamna, ni tabia yake tu ya kukataa kazi, haumwi. Na maneno yale yakawa yananiumiza, maana saa nyingine bibi yangu alikuwa ananiambia kabisa kwamba wewe jifanye mjanja, lakini mate ya mtu mkubwa hayaanguki chini. Unaambiwa hiki unakataa, unaambiwa hiki unakataa. Kitakachokuja kutokea mwenyewe utajua, ndio utajua kwamba mkubwa ni wa muhimu na akikwambia kitu unapaswa kukiheshimu. Kipindi hicho kule kijijini mimi nilikuwa naenda kanisani na nilikuwa mwanakwaya. Nikawa tena ile napenda kuimba, napenda kuimba. Lakini ikifika muda wa kwenda mazoezini mimi naumwa tumbo.
Tumbo linaniuma kiasi kwamba siwezi kutembea, siwezi kuinuka, hata kulala siwezi. Maana mimi ni kupiga magoti na kuinama. Ikifika muda kwamba kwenda kwenye maombi mimi naumwa. Muda wa kwenda kwamba kanisani mimi naumwa. Nika siendi kanisani. Yaani mimi ni muda wa kwenda kutembea tu, kuzurura bila kazi. Usiku silali, tumbo linaniuma. Nyumbani sasa wakanichukia sana kupita kiasi. Mpaka bibi ikafikia hatua ya kunitamkia kwamba afadhali hata kipindi haukuwepo tulikuwa nafuu, tulikuwa tunajua kwamba haupo, hata ungeenda kufa huko sisi hatupo. Yaani bibi sikumlaumu, lakini nilikuwa na yani anakasirika sana. Mara nyingi yani nikawa natembea mwenyewe mwenyewe, natembea tu naenda. Shafika lakini muda wa kurudi nyumbani mpaka ifike saa 1 ndo nakumbuka kurudi nyumbani. Na mpaka nifike nyumbani saa nyingine muda umeenda sana. Sasa ikafikia muda nikienda sasa kule, yani nakaa maeneo ambayo sio sahihi mimi kukaa pale. Watu wanakunywa pale pombe, wanafanya vituko vya kila aina. Mimi nimekaa tu naangalia. Bibi yangu akawa anasema mpaka sasa hivi yani unaniaibisha kijijini, umeshaanza kukaa na makundi mabaya, unakunywa pombe. Ikawa hivyo, lakini vitu ambavyo mimi nilikuwa sivifanyi. Namwambia bibi mimi sinywi pombe. Bibi kwa kuwa anaona na watu wanamwambia kwamba mjukuu wako vipi? Mbona siku hizi amebadilika sana? Anakaa na makundi ambayo hayafai. Akawapigia simu ndugu, wakawa wanachukia jinsi bibi anavyolalamika, wananichukia. Yaani wakawa wamenichukia kabisa. Akafikia hatua akanifukuza nyumbani.
Walikufukuza nyumbani
Walinifukuza nyumbani, akaniambia sasa huyo ina maana akashashindikana, yani asiwasumbue sana, mwambieni aondoke. Bibi akaniambia kwamba mimi sikutaki kwenye mji huu, naomba uondoke uende utakakojua we mwenyewe, hapo umenishinda. Kipindi hicho ile hali ya kuumwa inaendelea, yani tumbo linajaa, saa nyingine linajaa, yani kama vile kama puto. Endelea hiyo hali, yani inanisumbua kweli.
na hukupewa dawa yoyote kipindi hicho?
Dawa nilitumia sana, nilitumia sana dawa. Wengine wakawa wanasema hizo ni dalili za magonjwa ya zinaa. Nikaletewa madawa, nikawa nakataa, mimi siumwi, siumwi kitu kama hicho mnachonifanyia, mimi siumwi. Wananiambia kunywa, mpaka wananichukulia na fimbo. Mamkubwa anachukua fimbo ananiambia kunywa, anasimama mbele yangu na kunywa dawa, lakini yani kwa kujing'ang'aniza na kunywa. Lakini hiyo yote haikuleta mafanikio yoyote. Nikaendelea hivyo, ikachukua kabisa muda, miezi kama miwili, niko tu na hali hiyo. Basi nikasema hii hali imenichosha, nyumbani wamenifukuza, niende wapi? Sina pa kwenda, na wala sina hata kusema kwamba nina nauli ya kwenda sehemu yoyote, sina. Nikaa sasa nashinda tu mtaani, nikitoka nyumbani naenda kushinda mtaani, nakaa mtaani, nakaa fika usiku nasema ngoja niende nyumbani, itakalo hata yani hata wakinifukuza mimi nitang'ang'ania humo humo ndani, ili mradi tu nikae ndani. Saa nyingine nyumbani nikifika hata ile saa 1 wanafunga mlango, hawanifungulii. Saa 2 wanafunga mlango, hawanifungulii. Binafsi nilikuwa naumia sana. Nikaendelea kukaa hivyo hivyo. Ikachukua kama wiki 2. Akatokea dada mmoja akaniambia, mi nataka kwenda Kayenze. Nikamwambia kule nirudi tena nitaenda kufanya kazi gani? Una uhakika wa kazi? Akasema nina uhakika wa kazi. Na mimi kipindi hiki nimetoka huko nilikuwa nafanya kazi kwenye mgahawa. Nikamwambia tena naogopa kwenda. Akasema si utafanyaje? Baki sasa kwenu na umefukuzwa, utajua mwenyewe, sisi tunakusaidia. Unakataa. Kuna dada mmoja akasema basi mimi njoo ukae kwangu. Sasa watu wanasikia yale maneno, wanaenda kumwambia bibi nyumbani kwamba fulani anataka kuhamia kwa fulani. Bibi siku hiyo akanikalisha akaniambia, sikutaki hapa kwangu, wala sikutaki uonekane kwenye kijiji hiki, wala sitaki uonekane kwa watoto wangu, sitaki uonekane kwa ndugu zangu, upotee kabisa mbali na macho ya jamii yangu. Yale maneno yaliniumiza, sikuwa na jinsi. Ikabidi nimkubalie yule dada, nikaondoka nikaenda kule Kayenze, nikakaa kule. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa huko huko Kayenze. Na kuna huyo dada sasa ambaye nilimfanyia kazi mpaka akanipasi kwenda Kisesa, nikawa yani nimefahamiana naye sana. Alivyoniona kwa hali yangu niliyokuwa nayo kipindi kile, akasema unaumwa nini? Nikamueleza, akasema Mimi ningekusaidia, lakini sasa kwa sasa hali yangu sio nzuri. Naomba uende kwa dada yangu yuko Singida bila gharama yoyote. Yule baba, yani mume wake anajua tiba za asili, ataenda hata akupe madawa fulani, ufanyaje upate urudie ile afya yako na kujua we sio wa hivi. Naomba unikubalie upate huo msaada wangu. Yaani alivyoniambia hivyo, moja kwa moja mimi nilikubali. Kaniambia nauli usijali. Nilivyokubali, safari nikaipanga ikakamilika, nikakaa vizuri, nikamwambia sasa mimi niko tayari. Tulipofika pale Singida, kapokelewa vizuri sana. Sasa kule sasa yule baba akasema kwamba mimi tena, nakumbuka kabla ya hapo yule dada aliniambia utatibiwa, pia kuna mwanaume yupo huko anahitaji mke, kama uko tayari hata kuolewa, huyu atakuwa na wewe, hata kama litakuwa ni tatizo la kitaalamu atakusaidia, maana uwezo wake ni mkubwa. Tayari mimi moja kwa moja ufahamu wangu nikajua kwamba labda hapo nimepata nini, sehemu ya kupumzikia. Nikawa nimeenda, nimefika kule, nikapokelewa, nikaendelea na matibabu. Sasa yule mchumba niliokuwa naambiwa, nikapelekwa pale kumkuta yule mchumba ni mzee, mi umri wangu bado mdogo. Yule babu aliniogopa, akasema kwamba labda tu uwe mfanyakazi wangu wa ndani. Sasa wale wakakubali kwamba niwe mfanyakazi wa pale, ndo wakawa wameniposti nikaishi pale kama mfanyakazi. Sasa akawa ananiambia mimi nitakutibisha bure, hiyo tiba yako itachukua milioni 2. Na ikichukua milioni 2, wewe ukishaolewa mimi nitachukua mahali. Nikamwambia sawa. Nikaanza kuwa natambua kilichokuwa kinaendelea maishani mwangu. Ikawa ni miayo zaidi, na ikianza hiyo miayo macho yanakuwa mekundu sana na mishipa ya kichwa inasimama. Lakini akani kila akianza kunifundisha ananiambia kwamba wewe niambie nyumbani kwenu kuna waganga? Nikamwambia hamna, hamna waganga kabisa. Bibi yako ni mchawi? Nikamwambia hamna, hamna mchawi nyumbani kwetu. Anaanza kunipeleleza kama vile kunipeleleza. Namwambia wewe una majini? Nikamwambia mimi sina. Tangia niishi nyumbani sijawahi anguka majini wala kufanya hivi. Na nyumbani kwetu mimi nilikuwa mwana kwaya, tena nilikuwa nasali. Nikamwambia hamna, hamna waganga wala hamna wachawi. Yaani sisi familia yetu ni ya Wakristo. Hata kama waga hawaendi kanisani kuna wengine, lakini hapana. Hiyo kitu sijawahi kuisikia na wala haipo historia ya hivyo kwenye ukoo wetu. Akaanza sasa kuwa ananipeleleza pasipo mimi kujua maisha yangu. Sasa mengine nikawa namwambia wewe ulikuwa unaishi na nani? Namwambia. Na mama yako ilikuwaje? Nikawa namwambia. Akawa ananiuliza jinsi mama yangu labda nilipopotezana naye, nikawa namwambia. Nikamwambia yani sehemu nyingine napata uchungu nalia, ananiambia usilie, hiyo ni kawaida. Yani anakuwa kama vile amenidharau. Kabla mimi sijagundua, nilikuwa tuna akiniambia kitu fulani nafanya, ananiuliza kitu nafanya. Na ile hali ikaendelea kuwa inazidi miayo sana, labda nikilala kitandani yani najivuta sana, hata nitakuwa jikoni, hata nitakuwa wapi. Lakini sasa yule babu yule alikuwa ni mganga. Siku moja nakumbuka usiku, ilikuwa muda wa saa 5, maana tulikuwa tukimaliza kusali usiku saa 2. Sasa yeye alikuwa analala saa 7, eti kwamba anajifunza. Basi nikaenda kulala hiyo siku, lakini roho yangu ilikuwa haitaki nilale mapema. Nikakaa kitandani, kikatokea yani kitu yani kama vile ni upepo fulani, kama vile ni kikanichanganya. Nikawa nimejitupia kitandani, nimechukua shuka nikajifunika. Yani nikaa vile kama nimegandishwa. Nikaganda, hamna mkono kutikisika wala kope wala nini, nimefumba macho. Lakini sasa cha ajabu, nimefumba macho lakini ninaona kinachofanyika. Nimelala nimegeukia ukutani, alafu yeye hapa hivi kwenye meza yangu pale na kiti, mlango nimeshafunga. Nikaona yeye ni kama vile anakuja. Amekuja, ametembelea juu kwa juu, maana hakuna ile nyumba ilikuwa haina simboli. Ametembea juu kwa juu, akawa ameingia. Kapanda mlangoni kashuka, akaingia.
Alivyoingia kule chumbani, akawa sasa anakuja pale mgongoni kwangu, ninamuona kabisa, akawa ameganda, mimi nimeganda na yeye akaganda. Sasa ile mimi sasa nikaanza yani zile roho sasa ninamuona, lakini na ufahamu wangu sio kwamba umepotea, bado upo, ninasikia kila kitu. Nikaanza kutafuta namna nijisaidie ili kusudi nimuone kabisa hivi ana kwa ana, nimtazame na yeye anitazame. Ile katika ile kupishani sasa ya kuanza kujikomboa, yani nigeuke, maana nimeganda, siwezi kabisa kugeuka. Nikaanza kujing'ata humu. Sasa kujing'ata, maana meno yalikuwa hayawezi hata, yani kinywa hakiwezi kufunguka. Nilivyojaribu nikasema Mungu nisaidie. Ndani kwa ndani ile sauti haitoki.
Kwa hiyo ukawa unajing'ata ndani ya kinywa.
Nilivyong'ata kabisa hivi kwa nguvu ndani ya kinywa changu, nikasikia kinywa kikafunguka na mlango na mdomo kakubali kuna nini kuachama. Nilivyojaribu kuachama na viungo vyote vikaachia. Ile najaribu kugeuka, nikamuona amepanda sana juu, akaenda akaanguka kikodoni, akakimbia chumbani kwake. Na hivi mimi sasa nikawa kwenye ile hali yangu ya kawaida, nikasikia mlango wake anaufunga sasa. Nikajua hivi kweli hii sio ndoto. Nikasema hii ni kweli. Hiyo hali ikaendelea. Kesho yake tena hiyo hali ikarudia. Ikawa sasa hata akienda kazini kwenye uganga wake kule, akirudi mimi hata ninajisikia fulani, labda nilikuwaga najisomea somea midaftari ya kawaida. Nikasema kwamba najisikia ni uchovu tu. Akirudi tu nampea chakula, naingia chumbani. Nikilala ile hali ya kuganda inakuja, naganda. Yupo sasa na yeye. Nakumbuka siku ya kwanza ya kituko kile cha kwanza ambacho mimi nilikuwa sijawahi kukiona, nilikuwa nimeenda mtoni kuchota maji, maana pale nyumbani maji yalikuwa yamekatika. Nilivyoenda mtoni nilikutana na nyoka. Ghafla, yani kama vile nimeshtuliwa na mtu, nilivyoangalia njiani nikaona nyoka mrefu, afu amelala wima na njia, akainua kichwa. Alivyoinua kichwa yule nyoka, yani sikushtuka sana, labda nikimbie, nikasimama na mimi nikawa namwangalia yule nyoka. Yani kukaa tu na kitu yani ndani ya moyo wangu kinaniambia kwamba huyo sio nyoka, ni kitu kimetumwa. Kukaja ujasiri, nikamwambia we sio nyoka, we ni umetumwa. Na nakuamuru kwa jina la Yesu, hunifanyi kitu chochote na upotee kwa jina la Yesu. Yule nyoka alilaza kichwa chake chini kwenye manyasi, akainua tena mara pili, akaniangalia, akageuka, akaondoka. Hakwenda hatua kubwa, yule nyoka alipotea. Nikaenda mtoni nikachota maji. Nilivyorudi kwa yule mzee nikamuelezea. Pili namuelezea yule mzee alikuwa amekasirika sana. Nilivyoanza kumuelezea ile hali, yule mzee akaniambia niondokee hapa, maana wewe inaonekana unajua sana mambo ya kishirikina. Nikamwambia kwa hiyo kusema hivyo, kwani mimi yule nyoka ninavyosema hivyo kwani ilikuwaje? Akaniambia hivi, huyo nyoka si ulimwambia kwa jina la Yesu? Nikasema sawa, wewe ulijuaje kwamba nilimwambia kwa jina la Yesu na we haukuwepo? Basi wewe ndio uliyemtumia huyo nyoka. Akaniambia kwa hiyo unahisi ni mambo ya kishirikina? Nikamwambia ndiyo. Hapana kitu kama hicho. Kuna mtu gani au mchawi gani ana uwezo wa kujigeuza kaa mdudu aina yoyote? Nikamwambia wapo, maana tunasikiaga wengine, tunaonaga hadi kwa macho yetu, mtu unaona fisi yule pale anatoka, baadaye akipigwa mnasikia mtu fulani kafa. Kasema kitu kama hicho hakuna. We labda ndo unajua hayo mambo ya kishirikina. Nikamwambia sasa wewe umejuaje kwamba mimi nilimwambia yule nyoka kwa jina la Yesu na hivyo wewe haukuwepo? Akachukia, akataka kunipiga na simu. Nikawa nimenyamaza. Basi nilinyamaza, lakini nilifikiria. Kesho yake nikaamka, nikaenda kwa yule mwenyeji wangu nikamwambia. Nilivyomwambia akasema hiyo hali waga inatokea mara kwa mara. Nikasema ndo nimeona mara kwanza lile tukio la nyoka na hili tukio, lakini nikiwa namwambia anakasirika. Saa nyingine anataka kunipiga, labda hata na mnakula anataka kupigia tonge la ugali au simu. Akasema sasa hiyo hali mtu Labda akakuchukia, labda kuna kitu fulani ambacho akipendi kwako. Nikasema sasa mimi nitafanyaje? Akasema basi ondoka hapo, usiendelee kuhangaika hapo, ondoka uje kwetu. Nikakubali, nikaondoka pale, nikaenda hapo
Ukaenda wapi sasa?
kwa hao wenyeji wangu. Sasa pale niliofikia pale Singida. Nilipofika pale nikalala siku ya kwanza, siku ya pili nikaota. Nikaota yule mzee amekuja, yani tumepigana sana, akachukua kisu kataka kunirushia ubavuni. Kile kisu bahati nzuri nikawa nimekidaka, nikakitupa, sikumchoma, nikakitupa. Tena hiyo ndoto ikajirudia, kile kisu nikakidaka, nikamtupia tena yeye kikamchoma, bahati mbaya kikamchoma, lakini akijaumumiza sana. Katika ile hali ya kugombana, nikashtuka, nikajikuta natetemeka sana na yani nimetokwa jasho. Asubuhi yake nikamuelezea yule mama pale mwenye mji na baba, na wenyewe wakaniambia wameota ndoto za kufanana kama hiyo, kwamba yule babu kweli amekuja pale, wamepigana na akaangukia hapo hapo nyumbani. Hazikupita siku, kuna kijana mmoja alikuwaga anapenda kwenda pale kwa yule mzee na anakuja pale nyumbani, maana ilikuwa majirani. Akaja pale akatuambia, baba akamuuliza, mbona huyu mzee sijamuona atoke kazini? Akasema huyu mzee anaumwa sana, yuko ndani anaumwa sana, anaumwa na kichomi. Sasa mi nikasema labda ilikuwa ile ndoto nimeota ilikuwa kweli, alikuja tupambane. Sasa pale nyumbani kwa wanaleta waganga sasa pale waje kutukinga, wakawa wanakuja sasa pale. Lakini zile jitihada za kujitahidi kule kwa waganga na nini ziligonga mwamba, maana kuna siku moja tena asubuhi kulipokucha tuliona paka amekufa pale mlangoni na amevuja damu pale mlangoni. Yaani mama alipofungua mlango akakuta paka amekufa na anavuja damu. Siku nyingine tena kumekucha asubuhi tukaona damu, matone ya damu yametiririka, ni mengi sana. Sasa tukawa tunajiuliza hizi damu ni za nini? Na ikitokea hiyo hali yule mzee kula anaumwa. Ikitokea hiyo hali kule mzee anaumwa. Wakasema kwamba sasa wewe unatakiwa uondoke hapa, maana kila akikuona huyu mzee anachukia. Anatafuta jitihada za kupambana naye kwa njia za giza ili angalau akuangamiza au sisi tutaumia kwa ajili yako. Wakanipeleka kwa binti yao. Alikuwa ng'ambo kidogo ila mji huo huo wa Singida. Nikaenda pale nikawa naishi kule sasa. Saa nyingine sasa ninakuwa nikifika nyumbani nakumbuka nyumbani kabisa, nachukua Biblia, kulikuwa na Biblia fulani nilipewaga, nikawa nasoma. Nikiwa naisoma sasa ile Biblia, kichwa kinaniuma sana. Mara tumbo ghafla linaniuma sana, nikitoka hapo usingizi. Saa nyingine nikiwa nasoma Biblia macho yanakuwa mekundu sana, kiasi kwamba hata mtu akiniangalia ananiogopa. Kaendelea hiyo hali muda mchache sana, yani nikawa sasa ninazidi kubadilika. Sasa hata mtu nikimwangalia, nikikutana naye mtu nikimwangalia hivi, nashangaa mtu anaanza kunikimbia. Sikushtuka sana kipindi hicho, nikaendelea kukaa pale, nikachukua kama wiki tatu.
Na walikuwa wanakukimbia kwa nini?
Sikujua, lakini nilikuja kujua mpaka pale nyumbani sasa walivyokuwa na wenyewe walivyoanza kunikimbia. Basi siku moja nakumbuka yani nilikuwa naumwa tumbo. Nimeamka asubuhi sana, nikafanya usafi wangu, lakini tumbo lilikuwa linaniuma sana. Macho yalikuwa mekundu lakini kichwa hakiniumi. Nikafanya kazi zangu. Sasa dada alivyoamka asubuhi anatoka naye kazini, akaniambia chukua hela uende sokoni. Nilikuwa sijisikii kwenda sokoni. Nikachukua hela, akaniachia maagizo mezani, nikachukua. Yaani nilivyoanza kutembea kwenda sokoni, tumbo liliniuma sana, lakini nilijikaza. Na hasira zikanijaa, nilijikaza, tumbo linaniuma mpaka nikafika sokoni na kurudi, kichwa kinaniuma. Yaani kichwa kiendelea kuniuma, afu hasira sana zikawa zimenijaa. Nilipofika nyumbani nikatupia mboga. Maemezi yote ya jikoni nikatupia, sikuingia jikoni nikaenda kulala. Hasira zikanizidi, yani sikujua kwamba hizi hasira zinatokana na nini.
Kaingia ndani kalala. Nilivyolala tumbo linaniuma, sikupata usingizi. Tumbo linaniuma, kichwa kinaniuma. Yafika kama muda wa saa 7, dada akaja. Alivyokuja akaingia ndani kimya, akakuta maemezi yako hapo nimetupia jikoni. Akaita, sikumuitikia. Akaingia chumbani kwangu akanikuta nimelala. Akaniita, kipindi hicho nilikuwa naitwa Mariamu. Mariamu, kwa nini haujapika umelala tu, nini leo unaumwa? Nikamwambia hapana. Sasa nini? Sasa akaanza kugomba sasa. Ananikemea kemea, nikachukia, nikawa natetemeka. Sasa ikaja hasira nimshike sasa nimpige dada. Nilivyosimama, yani nikasikia kutetemeka kabisa, sikuweza. Nikarudi nikakaa. Na tu kadiri hasira zinavyoongezeka na tumbo ndo linavyoongezeka sasa kuuma sana. Dada akatoka nje. Nikanyanyuka sasa, nikawa nashika ukuta, natembelea ukuta mpaka nje. Nilipofika nje dada akaniona, nikazunguka nyuma ya nyumba nikakaa, nikasema labda hasira zitatulia nikiacha kumuona. Nimekaa kula, akaagizia watoto akaambia, mwambieni huyo atoke huko, kwa nini amekaa huko? Mwambieni aje huku, au amenidharau sana, kwa nini ameshaanza kiburi cha hivi? Nikajibu wale watoto, mwambieni siwezi kutoka hapa nilipo wala siwezi kwenda sehemu yoyote. Nilivyomjibu hivyo alichukia, akaendelea sasa kutukana sana. Sasa zile hasira zikawa zinanijaa sana, nikasimama, kusimama siwezi, natetemeka mikono, miguu. Nikashika mti, nikawa naenda nao, nikashika ukuta, nikakuta sasa kaingia ndani. Nikamfuata ndani, nikakuta kaingia chumbani kwake, nikaingia chumbani kwangu. Alivyotoka chumbani kwake sasa, nikajitahidi ili nimdake. Ile naenda kumdaka sasa nimpige, nikaanguka sasa, nikajishtua nimeanguka. Baada ya hapo sikujua kilichoendelea. Ilikuwa mida hiyo ya saa 7, sikujua kilichoendelea mpaka ikafika muda wa saa 9 jioni. Nikaamka sasa, nimechoka kweli. Nilivyo ile kuamka hivyo nimejikuta niko nje, nimechafuka, yani nimepauka, watu wamejaa wananiangalia. Nilivyoanza kutembea sasa, watu wakawa wananikimbia. Dada akanipa maji, nikaingia uani, nikamuuliza kwani dada kimetokea nini? Ndo akaanza kunihadisia sasa. Mwenyewe alikuwa ananihadisia tuko nje. Akaniambia nenda ndani sasa. Nilivyoingia ndani, dada hakuingia tena ndani. Sasa kuanzia hapo dada pale nyumbani akawa ananiogopa. Mimi nikiingia ndani yeye anakaa nje. Mimi nikikaa nje yeye anaingia ndani. Labda ana shida ndani, anakuita nje, fulani nifuatie kitu kwa fulani, labda hata cha uongo ili nitoke pale nyumbani ili yeye aingie ndani afanikishe shughuli zake. Pale nyumbani sasa nikaa naogopeka. Kaenda hivyo, yani sasa ile hasira ikawa mara kwa mara, mtu akinichukiza hata mtoto nakuwa na hasira kama hiyo, na nikitaka labda kumpiga au kumjibu kitu najikuta nimeanguka, niko katika hali mbaya sasa yani nikija kushtuka nakuta nimeharibu vitu, yani hovyo. Sasa baba akasema kuna mganga mmoja, huyo mganga aga anatoa majini, hayo itakuwa ni majini. Anatoa majini, hata kama ni mizimu aga anatoa, ila yeye haga hatumii dawa. Tumpeleke huko. Dada akawa amekubali, nikapelekwa sasa huko. Nilipofika tu pale, yule mganga akaniita, nikasimama yani kama vile naombewa. Nikajikuta tena nimeanguka. Katika kuanguka huko, sijui sasa ndo aliomba, sijui alifanyaje. Nikajikuta nimeshtuka, nikaambiwa kunywa maji. Kulikuwa na ndoo ya maji imetengwa pale, nikaambiwa kunywa haya maji. Nilikunywa yale maji, ndoo nzima ya lita 20 na kunywa. Nikashangaa. Kila nikishusha kikombe maji ninataka, maji ninataka, lakini yule mganga ameniambia kwamba ninywe yale maji, na nikisha kunywa yale maji na maana kuna uchafu ndani yangu wa yale majini ambayo yalikuwa ndani yangu yaliyotoka, nitautapika. Lakini sikutapika na maji nilikunywa.
Mpaka lita 20 ikaisha, nikaambia mpelekeni nje. Nikaenda nje sikutapika. Sasa pale katika kujitafakari nikawa najisikia maumivu kwenye tumbo. Nilivyoangalia kwenye tumbo nikakuta nina jeraha kubwa. Nikasema mmenifanyeje, mbona nina jeraha kubwa sana? Akasema hii ndo tiba. Nikasema tiba gani? Mbona kaa vile mlikuwa mnanichinja, mlikuwa na shingoni, yani nina maalama. Nikasema mbona kama vile mlikuwa mnanichinja? Nikanyamaza. Akaja mtu mwingine sasa, nikawa namwangalia sana, yeye alikuwa na majini. Kumbe ukifika pale katika kule kuombea, ukianguka chini unaanza kuchomwa na mkuki, chomwa na mkuki,